Haleluya, Bwana asifiwe sana. Tunamshukuru sana Mungu tena kwa nafasi aliyotupa siku ya leo. Nikukaribishe tena katika ibada ya lunch hour mahali popote pale ulipo, na tuombe. Baba, tunakushukuru, asante kwa ajili ya ibada ya lunch hour. Tunakusihi Bwana kuonekana nguvu zako na uweza wako. Karibu kuhudumia kila mmoja mmoja mahali alipo, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Nichukue nafasi hii kukualika ualike na wengine pia kwa njia ya kushare nao linki. Na wiki hii Mungu ametupa ujumbe wa baraka sana unaosema ya kwamba inuka kutoka chini ya mretemu. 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 Na nikakueleza nikakwambia ya kwamba kuinuka kutoka chini ya mretemu kwa tafsiri nyingine ni kuinuka kutoka katika hali ya kukata tamaa. Ni kuinuka kutoka katika hali ya kukata tamaa. Mahali unapokata tamaa au mazingira yoyote yanayokusababishia kukata tamaa, hapo ni chini ya mretemu. Unachotakiwa ni kuinuka kutoka chini ya mretemu. Haleluya. Na mretemu ni aina ya miti au aina ya mti unaopatikana mara nyingi sana kwenye maeneo ya jangwa na mahali pengine pengine hivi. Mretemu hata ukitafuta utaiona miretemu. Kwa hiyo ni mti tu kama mti mwingine, hauna shida yoyote ambayo labda hivi na hivi. Ni aina ya mti kama tunavyoona mwarobaini, mkorosho, sijui na nini, aina tu ya miti. Ingawaje tunapozungumza mretemu tunamaanisha mahali ambapo kama Elia ambaye alifika hapo akakaa chini ya mretemu akajiombea kufa. Kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza 19:7-8. Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 mstari wa 7 hadi wa 8. Nasema hivi: malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka akala akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu mlima wa Mungu. Horebu mlima wa Mungu. Nataka kuzungumza nini hapa? Nataka kuzungumza kwa habari ya namna ambavyo Elia alivyokata tamaa. Namna ambavyo Elia alivyokata tamaa. Sikia, aina ya watu waliokata tamaa pia wanaonekana kutokana pia na aina za maombi. Kuna aina ya maombi unayoyaomba yanaashiria kwamba umekata tamaa. Sijajua kama unanisikia. Nasema hivi, kuna aina ya maombi ukiomba yanaonyesha kabisa umekata tamaa. Kwa ulimwengu wa roho unaanza kujua ya kwamba haya si maombi ya muombaji, bali ni maombi ya mtu anayekata tamaa. Hawayachukulii kama ni ajenda. Kwa sababu gani? Elia, unajiombeaje kufa angali umeua manabii 450 kwa upanga wa mkono wako? Maana yake ni kwamba maneno tu ya Yezebeli yamekufanya ujihisi kwamba hufai, ujihisi kwamba huwezi kuendelea. Kuna mtu ukikumbuka namna ulivyopambana na familia ya kwenu, mpaka umehakikisha nyumbani umejenga, umehakikisha umesomesha hata watoto wa ndugu zako, umehakikisha umesaidia hiki na hiki na kile, lakini kuna mahali umekutana na mtu akatamka neno moja tu limekufanya ukae chini ya mretemu, ukamsahau hata Mungu ambaye aliwahi kukupigania mahali pengine ambapo hukuweza wala usingeweza kutoka peke yako. Ni nini kinachotaka uelewe kwa habari ya roho ya kukata tamaa? Inaweza ikakufanya usikumbuke yale Mungu aliyotenda kwako, lakini pia roho ya kukata tamaa ina kawaida ya kuficha uwezo wako. Daka itakusaidia. Roho ya kukata tamaa, kukaa chini ya mretemu kuna kufanya kuto kuiona nguvu yako au kuficha nguvu zako. Na wakati mwingine si tu kuficha nguvu zako au uwezo wako, bali kuua ulichobeba. Kuna wakati hii roho ina uwezo wa kuua ulichobeba. Na Ukitaka kujua inauaje ulichobeba, namna ulivyosema kwamba hii biashara bora tu na ife, maana yake imeua hiyo biashara ndio uliokuwa umebeba. Sikia, si kwamba tu biashara unafikiri kwamba bora ife ife, lakini kumbuka biashara ikifa nini kinachofuata? Kumbuka hiyo biashara, kupitia hiyo biashara kuna vitu vinafanikiwa, kuna hiki, kuna hiki, kuna kile. Hiyo hiyo biashara kuna mambo yako yanaenda yanaenda yanaenda. Je, biashara yako itakapokwama, wewe unasema kwamba bora ife, we je, ni vitu gani unafikiri kwamba vitakufa? Ni vingi sana. Kuna mtu anasema kama ndoa ndio hivi bora tu niachike. Okay, umewahi kufikiria kwamba ndoa ikivunjika ni vitu gani vitatokea? Wakati uko kwenye ndoa ni tofauti na ukiachika, ukiwa nje ya ndoa. Kuna vitu vingi watu hawajui, lakini lazima pia uwe na jicho la mbali la kuona. Okay, umefika mahali umemkatia tamaa mtoto wako, umeona kabisa huyu haeleweki darasani na tunapoteza tu ada zetu, bora tu akae hapo nyumbani. Okay, umewahi kufikiri baada ya miaka 3 au miaka 5 au miaka 10 mbele yake atakuwaje kama akikosa elimu sasa hivi? Umewahi kufikiria kitu cha namna hiyo? Nachotaka uone mchana wa leo ni namna ambavyo roho ya kukata tamaa au kukaa chini ya mretemu, kukaa katika mazingira ya kukata tamaa kunaweza kukageuza moyo wako katika maombi, ukawa hauombi kama muombaji, ukawa unaomba kama mtu aliyekata tamaa. Kwa hiyo maombi yako yenyewe yanaonyesha kabisa umekata tamaa. Kwa sababu Eliya alifika mahali akajiombea kufa. Akasema mimi si bora kuliko baba zangu. Nani kakwambia wewe si bora kuliko baba zako? Sawa, si bora kuliko baba zako, ni kweli, ni sawa, hujakosea Eliya. Lakini kutokuwa bora kuliko baba zako sio sababu ya wewe kujiombea kufa. Kama sio mbingu kuingilia kati, Eliya angekufa pale pale. Angekufa pale pale. Angekufa pale pale. Sikia, malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa, akamwambia, mzee, inuka ule. Inuka ule. Nilikusomea hapo jana kwamba ile Biblia ya habari njema kwamba inasema sio inuka, amka. Maana yake huyu ndugu alikuwa amelala. Kwa tafsiri nyingine, mtu anayeambiwa inuka ni mtu aliyekaa, mtu anayeambiwa amka ni mtu aliyelala. Kuna namna unatembea lakini kwamba umelala. Kulala ni nini? Kulala ni kutoona kile ambacho unatakiwa uone. Kulala nini? Ni kutokufanya kile ambacho unatakiwa kufanya. Ni kama mtu anavyokuwa usingizini, maana yake yuko hapo, usogei, yuko hapo. Kwa ni hali ya usingizi unaokufanya usisogee, usiende mahali popote pale. Ndio maandiko anazungumza kwenye ile habari njema, Wafalme wa Kwanza 19:7-8 mstari wa 8 kwamba amka ule. Sikia, moja ya kazi ya chakula alichokula Eliya ambao ni mkate uliookwa pamoja na maji, ni nguvu ya Mungu iliyo ndani ya Eliya kwa njia ya chakula. Kuna namna vyakula vinaweza vikatumiwa kama mtego wa kumnasa mtu, lakini pia kuna namna vyakula vinaweza vikatumiwa kama ibada za kuwakusanya watu pamoja na kuwa na amani na upendo. Chakula kinampa mtu nguvu kimwili, kikawaida au kibinadamu kawaida, kinampa mtu nguvu. Aina ya chakula hiki alichokula Eliya, nataka tuwaze kwa makini sana. Amekula tu mkate na maji. Hata kama tungesema angekula na kawaida kwa mtu, huwezi kula mkate miwili, mtu mzima mikate miwili na maji dumu la lita 7 kwa siku moja, yani kwa muda mmoja, yani kama ni sasa hivi sasa hivi, hapana. Lakini Eliya, maandiko anasema kwa chakula hicho akatembea katika jangwa siku 40 usiku na mchana. Nachotaka uone, hakikuwa chakula cha kawaida, bali kilikuwa ni chakula kilichokuwa na upako wa kimungu, kilichokuwa na nguvu za Mungu. Kuna namna alipokula hiki chakula tena kwa mara ya pili. Mara ya kwanza alikula akachukulia tu masiara akalala tena, lakini hii mara ya pili alipoinuka akala. Kuna namna hiki chakula kiliachilia nguvu iliyosababisha hata mimi na wewe kwa namna kibinadamu mtu kutembea siku 40 usiku na mchana, usiku na mchana, kikawaida kwa chakula kama mkate na maji ni kitu ambacho hakielezeki. Lakini huyu ndugu alitembea. Kwa sababu gani? Kuna chakula Mungu akikupa kitakusaidia kufika anakotaka ufike katika jina la Yesu, na inakutamkia nawe ukafike kwenye Horebu ya kwako katika jina la Yesu. Ukafike kwenye Horebu ya kwako katika jina la Yesu. Oh, amepanga kukuzuia usifike Horebu, lakini nakutamkia kwa neno la Bwana utafika Horebu, mlima wa Mungu. Utafika Horebu, mlima wa Mungu. Ndoa yako itafika Horebu, mlima wa Mungu. Biashara yako itafika Horebu, mlima wa Mungu. Oh, biashara yako itafika Horebu, mlima wa Mungu. Watoto wako watafika Horebu, mlima wa Mungu. Ndoa yako itafika Horebu, mlima wa Mungu. Mume wako atafika Horebu, mlima wa Mungu. Mke wako atafika Horebu, mlima wa Mungu. Afya yako, mwili wako, nafsi yako, roho yako, vyote vitafika mlima wa Mungu, Horebu. Nachotaka nikwambie, adui anaweza akaachilia roho ya kukata tamaa ili kukuzuia usifike Horebu, mlima wa Mungu. Nataka nikwambie, kuna namna ambavyo amejua ya kabisa ya kwamba ukifika mlima wa Mungu hautakuwa tena kama ulivyokuwa. Kuna namna ambavyo anajua kabisa ukifika Horebu kuna vitu vitatokea vikubwa vitakavyoangamiza upande wa kwake, vitakavyoharibu ngome za kwake. Na acha ikatokee kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Adui amewatuma watu kukatishe tamaa ili usifike Horebu, mlima wa Mungu. Acha Bwana akufikishe Horebu, acha Bwana akufikishe Horebu. Hiyo kampuni acha ifike Horebu, mlima wa Mungu. Oh, walisema hii kampuni itafilisika. Nataka nikwambie haitafilisika kwa neno la Bwana. Utafika Horebu katika jina la Yesu. Kampuni yako itafika Horebu katika jina la Yesu. Oh, walisema huu mkopo aliokopa lazima huu mkopo utamfilisi, na kutamkia katika jina la Yesu. Acha Bwana aingilie kati, ukafike Horebu, ukafike Horebu, ukafike Horebu, mlima wa Mungu. Mambo yako yote yakae sawa, mambo yako yote yakanyooke, kila kitu kikae vizuri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Acha ufike Horebu, acha Horebu ufike, acha Horebu ufike. Ninakutamkia katika jina la Yesu, ufike Horebu, ufike Horebu, ufike Horebu, ufike Horebu. Wanapambana mchana na usiku kukuzuia, lakini ripu hii, zamu hii, wakati huu, kwa mkakati huu, utafika Horebu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Eliya, maandiko anasema ya kwamba alikula mkate, alikunywa na maji. Maandiko tukisoma vizuri kwenye Agano Jipya, Yesu ni mkate ambaye Yesu anasema mkate anaotoa ni mwili wake. Na nakumbuka mahali ambapo Yesu alipochomwa mkuki, maandiko anasema damu na maji zilitoka. Nachotaka nikuambie, kuna nguvu kubwa, kuna nguvu kubwa katika Yesu Kristo. Tembea na Yesu Kristo, achilie nguvu zitakazokusaidia kutembea umbali ambao wengine hawataweza kutembea, lakini wewe utatembea katika jina la Yesu. Utatembea umbali ambao ukilinganisha na elimu ya kwako usingestahili kupata cheo, lakini iko cheo utapata katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Oh, umeteseka na huo ugonjwa ambao wengine wameangamia, lakini wewe unapona katika jina la Yesu, kwa sababu neno la Bwana ambalo ni mkate, ambalo ni maji, ambalo ni Yesu Kristo, linapokuwa ndani yako linaachiliaga nguvu, linaachiliaga nguvu ya wewe kusonga mbele, ya wewe kuvuka mahali wengine walikoshindwa. Ninakutamkia katika jina la Yesu, acha ufike Horebu, mlima wa Mungu. Acha ufike Horebu, mlima wa Mungu. Waliosema ya kwamba utafika watakuona umefika katika jina la Yesu.
Waliosema ya kwamba hautafaulu watakuona umefaulu katika jina la Yesu. Waliosema ya kwamba hautapata degree wataona umepata degree, wataona umepata hiyo masters, wataona umepata hiyo PhD. Ninakutamkia katika jina la Yesu. Oh, waliosema ya kwamba hautaolewa watashangaa umeolewa, watashangaa umeoa, watashangaa una watoto. Oh, ninakutamkia hizo baraka kwenye hii madhabahu, pokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ufike Horebu, mlima wa Mungu, katika jina la Yesu. Kwa sababu hiyo unaweza ukaona ya kwamba vita aliyokutana nayo Eliya, target kubwa sana ilikuwa ni kumzuia asifike Horebu, mlima wa Mungu. Umewahi kuwaza kwamba aina ya vita unazokutana nazo huwa zimelenga nini? Huwa zimelenga, zina mkakati gani? Zina ajenda gani? Umekutana na vita ofisini, umekutana na vita kwenye ndoa, umekutana na vita kwenye familia, huwa zina ajenda gani? Mwisho wa hayo mambo yote kuna ajenda unaiona hii hapa. Lengo lilikuwa ni kumzuia Eliya asifike Horebu. Kwa hiyo unaweza ukashangaa, kwa nini huyu ananitamkia maneno magumu sana? Kwa nini huyu ananitamkia maneno ya kushindwa sana? Nimesikia kwamba ukifungua kitu fulani hutapata wateja. Nimesikia kwamba hapa eneo hili huwezi kufanya vitu bila kumwona mzee fulani hivi, mzee wa hivi fulani hivi, mzee wa maeneo haya. Oh, nimesikia hapa unafika mahali unasema bora niache tu hiyo biashara nisifanye. Lakini nataka nikuambie kuna ajenda, kwa sababu wanajua kabisa ukilikalisha jina la Mungu wako mahali hapa, Mungu aliye hai, kuna vyako vitaenda, vya kwako vitaenda. Kwa hiyo wanajaribu kutengenezea mazingira ya kukufanya uone ya kwamba mahali pale wewe ni miliki yao, wewe chini yao. Nataka nikuhakikishie katika jina la Yesu, wao watumie uchawi, lakini wewe tumia jina la Bwana litakuvusha. Maandiko anasema wao wanataja magari, wanataja farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana. Haleluya. Horebu, mlima wa Mungu, utafika katika jina la Yesu. Kuna mambo Mungu anataka uyaone. Kuna mambo Mungu anataka uyapate. Kuna mambo Mungu anatamani yatokee kwenye maisha yako, lakini anataka ufike Horebu, anataka ufike kwenye mlima wake, mahali ambapo kuna vitu utavipokea, mahali ambapo utakutana na mambo mazuri makubwa, mahali ambapo utakutana na mtu ambaye atakuwa sponsor wako, atakuwa mfadhili wako, mahali ambapo utakutana na mtu ambaye atakuwa ni mtu muhimu, mtu sahihi kwako, mahali ambapo utakutana na mume wako mtarajiwa, utakutana na mke wako mtarajiwa kwenye mlima wa Mungu, mahali ambapo utakutana na mtaji wa kwako, mahali ambapo utakutana na mahitaji ya maombi yako, mahali ambapo utamwona Mungu na nguvu zake. Horebu, mlima wa Mungu, ukafike katika jina la Yesu, ukafike. Kutoka 23:20 anasema, tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Kama mbingu zilimtuma malaika aende kwa Eliya akamwamsha, leo Mungu anazungumza na wewe, atamtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale alipokutengenezea. Acha Bwana mtume malaika kwenye maisha yako ambaye atakupeleka mahali Mungu alikokutengenezea, mahali Mungu alipoiandalia ndoa yako, mahali Mungu alipoiandalia biashara yako. Kuna mtu anajiuliza, nifungue frame wapi? Nifungue Kariakoo, nifungue Magomeni, nifungue Manzese, nifungue Mbezi, nifungue wapi? Nataka nikwambie malaika wa Bwana atakuongoza. Hapa fungua frame, hapa fanya hiki, hapa fanya hiki, usifanye hiki. Lakini si tu kukupeleka hapo, lakini atahakikisha anakulinda njiani. Maadui akiinuka hawatafanikiwa maadamu uko na malaika. Acha Bwana aipeleke ndoa yako mahali ambapo patakuwa ni sahihi. Acha malaika wa Bwana apeleke watoto wako mahali ambapo Mungu anataka wafike. Watafika mpaka vyuo vikuu, watakuwa na kazi nzuri, watakuwa mainjinia, watakuwa madaktari, watakuwa wafanyabiashara wakubwa, watakuwa watu wakubwa muhimu kwenye taifa, watakuwa viongozi wakubwa muhimu kwenye taifa, watakuwa watu maarufu kwenye taifa katika Bwana. Ninakutamkia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, malaika wa Bwana amepewa mission ya kuhakikisha unafika mahali Mungu anakotaka ufike, na ukafike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Kuna watu wanasemaga ngoja tuone itakuwaje. Sasa ngoja tuone itakuwaje ni sentence nzuri tu, ngoja tuone itakuwaje. Ndio vizuri sasa waone itakavyokuwa. Maana wakishaona sasa kuna mambo wataanza kusema kwa kweli ana Mungu, ana Mungu. Acha ikawe kwako ya kwamba una Mungu. Maandiko kutoka Galatia 6:17, napenda sana huu mstari. Galatia 6:17 anasema, tangu sasa mtu asinitabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Tangu sasa mtu asinitabishe. Ufike mahali useme ya kwamba tangu sasa mtu asinitabishe. Kwenye ulimwengu wa roho unatamka ya kwamba tangu sasa mtu asinitabishe. Juu ya biashara hii mtu asinitabishe. Juu ya ndoa hii mtu yoyote asinitabishe. Juu ya kampuni yangu mtu asinitabishe. Juu ya interview nayoenda kufanya au niliyofanya mtu yoyote asinitabishe, kwa maana ninachukua chapa zake Yesu. Kwa maana mwilini mwangu nina chapa zake Yesu. Ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Chapa ni alama itayokupa access ya wewe kufika mahali ambako wengine hawana kibali cha wao kufika. Wewe utafika katika jina la Yesu. Chapa za Yesu ni alama inayokusaidia kupata kazi, inayokusaidia kupata cheo, inayokusaidia kufika mahali. Chapa ni alama inayokupa utambulisho wa Mungu wako ambaye ni Yesu Kristo. Acha mahali unapoishi, mahali unapokaa. Inawezekana wengine hawajui habari ya Mungu wako, watamjua Mungu wako kwa sababu unayo chapa ya Kristo inayokushindia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tangu sasa mtu asinitabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Kuna watu mnataabishwa na watu huko. Kuna aina ya watu unaokutana nao wanakutaabisha. Unamshirikisha hiki, atasema mna usifanye hiko bana, fanya kile. Unamwambia hiki, kila kitu anapinga, kila kitu anapinga. Huyo ni mtaabishaji. Kuna mtu umekutana na watu ambao umewaamini, mwisho wa siku akakugeuka. Hao ni wataabishaji. Na kuna wengine wanatamka mabaya kwenye kile ulicho nacho, wanatamkaga mabaya kwenye vile ulivyo navyo. Hao ni wataabishaji. Na ukicheza kawaida ya wataabishaji huwa wanahakikisha ufike mahali useme kwa kweli hii vita nimeinua mikono nimeshindwa, uage mashindano. Ndiyo moja ya furaha yao. Sasa ukikubali ya kwamba ufike mahali unyooshe mikono juu wakati Mungu wako ni mkubwa kuliko wao, hapo ndipo utaweka kicheko kwao, utaweka furaha kwao, na utajivunia kwamba tumemweza, tumemweza. Sio wote wanaopenda mafanikio ya mtu, sio wote wanaopenda huyu aendelee. Kuna wengine wanawazaga wanasema akiendelea sana atajisikia sana, hata haiwezekani. Na wengine wanasema hivi, ateseke kama tulivyoteseka sisi. Tukupataga kirahisi rahisi, kwa nini apate tu kamseleleko? Wataabishaji. Sio kila njia uliopita wewe na mwingine apite hiyo hiyo. Haiwezekani. Inawezekana Mungu alikupitisha huko kwa nyakati hizo ili na wewe uwasaidie wengine, badala ya wao kupita kule ulikopita wewe, wewe upite mahali pengine. Ndio maana Musa alifika mahali akasema, hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Kwa tafsiri nyingine, vizazi vyetu havitakuja Misri kama watumwa au kubaki kama watumwa. Utumwa umeisha, alikomesha utumwa. Lakini je, kuna mtu anategemea, yani yeye aliteseka na anataka mwingine ateseke. Ameteseka mpaka amefika hapa, anataka mwingine ateseke mpaka afike hapa. Lakini Mungu hakuwa na mpango huo kwamba upite nyakati ngumu ili uje uwacheke wanaopita nyakati ngumu. Mungu alikuwa na mpango, ukipita we nyakati ngumu, uwe darasa, uwe somo na uwe na ushuhuda wa kuambia ya kwamba kuna mahali nilipita hapa, na watu wamuone Mungu wako, waseme Mungu wako awe Mungu wetu, Mungu wako awe Mungu wetu. Lakini kama ufika mahali unataka wapite kwenye ugumu ule ulikopita wewe, bado hujamuelewa Mungu, bado hujamuelewa Mungu. Ni vizuri sana ufahamu hiyo. Wataabishaji wapo. Kwa hiyo kuna watu utakutana nao wa namna hiyo. Usio kafikiri kukata tamaa, usio kafikiri kurudi nyuma. Usio kafikiria hicho kitu kabisa. Usio kafikiria hicho kitu kabisa. Kwa sababu ukifikiria hayo anayokuambia kwamba ukayabeba, Maana yake umeua kile ulichokibeba ndani. Yaani mimi kama sio fulani ningefika mbali kabisa kwenye biashara. Maana yake ni kwamba fulani nikamwambia nataka kuanzisha biashara, akaniambia bwana usianzishe sijui nani na nini, alianzisha yule ikafa, alianzisha. Kwa hiyo nikaona bora tu niache. Lakini sasa hivi najuta, ningefanya kile ninge. Mungu akisema nawe jambo fulani lifanyie kazi bila kuangalia nani anasema nini na nini ni nini. Angalia kile Mungu anachosema na kile cha Mungu kitasimama. Mungu hawezi kuambia kitu ambacho ni kibaya, labda kama hujasimama na Mungu vizuri, labda kama hujamsikiliza Mungu vizuri kwa usahihi. Lakini hapa maandiko yanasema Galatia 6:17, tangu sasa mtu asinitabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Chapa zake Yesu. Chapa zake Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Warumi 8:31 anasema hivi. Warumi 8:31 anasema hivi. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Warumi 8:31. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Tafsiri ya jibu au ya swali ni hakuna aliyeko juu yetu. Mungu akiwa upande wetu. Kitendo tu cha Mungu kuwa upande wa biashara yetu ni tiki kwamba hayupo mpinzani. Kitendo cha Mungu kuwa upande wa ndoa yako ni tiki, ndoa yako itavunjika. Kitendo cha Mungu kuwa upande wa watoto wako ni tiki, watoto wako watafaulu, watoto wako watasoma, watoto wako watafanikiwa, watakuwa na kazi nzuri, watakuwa na maisha mazuri. Kitendo cha Mungu kuwa upande wako kwenye hiyo kesi mahakamani unaoteseka nayo muda mrefu ni tiki, maana yake hayupo aliyeko juu yetu. Mungu atakushindania. Kitendo cha Mungu kuwa upande wako katikati ya madeni ni tiki, madeni utayalipa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Umefika wapi ukakata tamaa? Umefika chini ya mretemu? Umefika chini ya mretemu? Umefika chini ya mretemu? Kama umefika chini ya mretemu, leo Mungu anakuambia inuka kutoka chini ya mretemu. Inuka kutoka chini ya mretemu. Amemtuma malaika anakuambia inuka. Habari njema, Biblia inasema amka, amka, inuka, get up, inuka, inuka, inuka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na tuombe. Baba, nakushukuru, asante kwa upendo wako, asante kwa ukuu wako. Ni Mungu unayeishi, unayetawala, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tuna kila sababu kushukuru mfalme amani. Baba, tunajiachilia mkononi mwako, katulia na kutupigania. Tunajiachilia mkononi mwako e Bwana, hata ndoa na familia zetu na kazi zetu ukapate kuzibariki na kuzitunza katika jina la Yesu. Abariki hata watakao kutolea sadaka kwa damu ya Yesu Kristo, tunaomba kushukuru, amen. Nikukaribisha katika ibada ya masifu ya jioni. Karibu sana sana mtumishi wa Mungu. Shalom, shalom, amen.